Kufanya sawasawa na neno la mtumishi wa Mungu. Hiyo nafikiri ndio itaeleweka vizuri. Kufanya sawasawa na neno la mtumishi wa Mungu. Lakini sasa utajua kwamba neno la mtumishi wa Mungu ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Kwa hivyo kufanya sawasawa na neno la mtumishi wa Mungu. Na ni muhimu, umuhimu wake unakuja kwa sababu huyo mtumishi wa Mungu ana neno la Mungu lenye uwezo wa kusababisha. Si kwamba anafanya, ana uwezo wa kufanya. Uelewe vizuri sasa. Umuhimu wake unakuja kwa sababu huyo mtumishi wa Mungu ana neno la Mungu lenye uwezo. Kwa hiyo tukisema ana neno la Mungu lenye uwezo, maana yake yeye hana nini? Ila yeye ana hilo neno ambalo lina uwezo wa kusababisha muujiza, wa kusababisha matokeo katika mambo yale yanayokukabili kwenye maisha yako. Yeye anakuwa sehemu tu ya kisababishi. Jamani, amina. Kwa hivyo mtumishi amebeba neno la Mungu la kukusaidia wewe ufikie kwenye kupokea kile ambacho unataka kwenye maisha yako, lakini yeye hana uwezo wa kukupa. Ila uwezo alionao yeye ni wa kusababisha. Kwa hivyo hapo lazima tuelewe, kwa sababu unajua kitu kinachotusumbua kutafuta miujiza ni kutafuta mtu anayeweza kukusaidia, si ndio? Mtu anayeweza kukupa majibu ya nini? Ya shida ulionayo. Majibu anayoweza kukupa mtu ni maelekezo. Sawa? Ni maelekezo ufanye nini ili Mungu akutane na hiyo shida ulionayo. Na ndiyo maana unaona watu, kwa sababu wameshajua na watumishi wengi wameshajua ya kwamba shida ya mioyo ya watu ni kutaka kuona matokeo, inabidi watafute njia zingine za kuwaaminisha watu, na kwa sababu wanataka matokeo, waone matokeo. Jamani, amina, ili wao na wao mambo yao yaende sawa, yakae vizuri. Sasa nilikuwa nazungumza na watu fulani kwamba kama mimi nikitaka ninyi niwatatulie shida zenu zote mlizonazo hapa, ni wiki moja tu nimeshakuwa mtu mwingine hapa, na utakubali tu, huna namna, kwa sababu nitakuwa na uwezo wa kukubadilisha wewe fikra zako na mtazamo wako ninavyotaka, lakini si kama Mungu anavyo. Hapo tu sasa ndio penye shida. Kwa inabidi, kwa kuwa sisi tunasimama kama watumishi wa Mungu wa kukupa maelekezo ya nini cha kufanya Mungu akutane na wewe, Mungu akutane na shida yako. Sasa nikitaka kwamba wewe mimi nitatue shida ulionayo, nitafanya ninavyofanya, lakini nitatue shida yako na mimi shida yangu itatulika. Kwa hiyo tutasaidiana, nitatue shida yako na wewe utatue shida yangu. Ndio maana yule jamaa watu sasa yeye ameamua tu kuwa wazi na kuweka wazi kwamba bwana, zile laki zenu tano tano nazimisi sana.
Maana zilikuwa zinanisaidia ili na mimi niwasaidie. Si unataka shida yako imalizike? Basi wewe shida yako imalizike na mimi shida yangu imalizike. Unaona hicho kitu? Shida yako imalizike na mimi shida yangu imalizike. Kwa hivyo lete 500,000 nikusaidie. Lakini Yesu anasemaje katika maelekezo yake? Na wangapi wamesoma maandiko? Anasema
Mmepewa bure, toeni bure.
nimewapa bure, toeni bure. Kwa hivyo sasa tumegeuza ili nikusaidie wewe na wewe unisaidie. Nisaidie. Na watu wamejengeka katika mfumo huo. Na jambo jingine, ndio maana unaona watu wanasema ngoja Bwana niambatanishe sadaka yangu katika jambo fulani ninalotaka Mungu. Unajua maana yake nini? Mtu anapoambatanisha sadaka katika jambo analolitaka, unajua maana yake ni nini? Amewaza nini mpaka akafikiri hivyo akaamua ya kwamba ngoja niandae kitu fulani nikiunganishe kwenye maombi yangu. Maana yake niunganishe hii sadaka imshawishi nani? Mshawishi Mungu. Si ndio? Si ndio? Jamani, si ndio?
Amen.
Fundisho.
Kuambatanisha sadaka.
Ha? Fundisho la kuambatanisha sadaka na mambo yetu.
Fikiria
Ha?
kwa Daudi. Daudi alivyoambiwa na Mungu achague kupigwa na maadui au kwa ajili ya watu waliougua na tauni, akasema ataangukia mikononi mwa Mungu. Watu bado wakaendelea kuugua na tauni. Yeye akasema nitamtolea Mungu sadaka. Akawapo mtu mmoja alikuwa anaitwa Arauna, akasema mimi nitakupa sadaka ambayo utakaoitoa. Daudi akasema sitamtolea Bwana sadaka nisiyogharamia.
Asante sana. Kuna watu mkijifunza kwa makini, si ndio? Si tumeshajifunza hivyo vitu, eh? Si ndio? Sasa unajifunza nini hapo kwa Daudi?
Ulikuwa unyenyekevu.
Hapo awe anajifunza pale unyenyekevu. Hapo kwa Daudi. Naomba nisikilize vizuri. Nani alimwambia Daudi ya kwamba atengeneze madhabahu na achukue sadaka wale wa ng'ombe wale awatoe kwa Bwana ili kusababisha tauni isiendelee tena kwa watu? Nani alimwambia Daudi? Hayakuwa mawazo yake mwenyewe. Rejea pale kwenye yale maandiko. Hayakuwa mawazo yake mwenyewe. Ndio maana nasema tunapojifunza Biblia lazima tutulie pale, tusiondoke na mistari. Pale hayakuwepo mawazo ya Daudi. Kumbuka malaika alikuja, na malaika ndio alimpa maelekezo ya kwenda kwa Arauna, na malaika akampa maelekezo ya kutengeneza madhabahu pamoja na kutoa sadaka, si ndio? Kwa maana hiyo sasa, kama hujapata maelekezo ya Roho Mtakatifu ukatumia akili, matokeo hayaji. Si unaona? Na huenda hata wewe mwenyewe kuna vitu unavyoweza kuwa shuhuda kwamba pengine ulishawahi kuambatanisha huo uhitaji wako na sadaka, lakini matokeo hayajatokea. Kwa nini hayajatokea? Kwa sababu ulifikiri tu mwenyewe kwamba nifanye hivi. Ukifikiri katika akili ya kawaida, maana yake unakaa kwenye mrengo wa kiushawishi, kwenye mrengo wa hongo. Ngoja nimuhonge Mungu Ili afanye hiki ninachokitaka. Lakini akiwa maelekezo ya Roho Mtakatifu ndani yako, utaona matokeo yanatokea. Na mimi nikija nilikwambia, wewe una shida, ambatanisha sadaka yako, njoo tufanye maombi. Lakini lazima uje na sadaka hapo itakayokuwa kiambatanisho cha shida ulionayo, tumuombe Mungu ili afanye. Sasa unaonaje hapo? Alafu unaonaje Roho Mtakatifu anakuja anasema na wewe, anakuambia hivi, una yule ng'ombe wako ambaye ana mimba anakaribia kuzaa, lakini kwa sababu ya matatizo yaliyopo kwenye familia yako, ya magonjwa, ya vifo, mtoe yule ng'ombe anayekaribia kuzaa, mpeleke kanisani, mpeleke kwa mchungaji, huyo ng'ombe awe sadaka, ili mimi nije nisitishe magonjwa na vifo kwenye familia yako. Unaona hiyo tofauti na vile ambavyo mimi nimekuambia. Yaani mimi kama mtumishi wako nikishachukua tu hatua ya kusema kwamba jambo hili linahitaji, unaelewa? Jambo hili linahitaji ufanye kitu fulani. Jambo hili linahitaji ufanye kitu fulani. Lazima wewe sasa ukae kwenye chaneli za ulimwengu wa roho. Uone, je, hili jambo ninalokuambia kufanya ni Mungu au ni mimi? Jamani, amina.
Amen.
Lakini yule Roho Mtakatifu aliyekuambia kuhusu ule ng'ombe, nafikiri utashindana naye mpaka kesho asubuhi juu ya kufanya maamuzi kumtoa yule ng'ombe. Yaani hautokubali. Hautokubali. Utashindana na Roho Mtakatifu mpaka kesho asubuhi ya kwamba Bwana, yaani nitoe huyu ng'ombe. Tena ng'ombe wangu anakaribia kuzaa. Haya mawazo ni ya shetani. Maana vile vitu vizuri, vitu vinono, vyenye nguvu, Roho Mtakatifu akisema uvifanye vinauma, si ndio? Vikishauma unageuza fikra zako kwamba hii sauti ni shetani. Lakini vikija vitu vile vidhaifu ndani vinazungumza naye kufanya vile vitu vidhaifu, nasema huyu ndiye Mungu. Maana vile vitu vidhaifu si haviumi. Hiki bwana. Naomba msomaji atusomee mstari wa kwanza tu, alafu aende atusomee mstari wa 8 mpaka wa 15.
Sura ya 5 mstari wa kwanza. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Haya, kabla akakasirika Naamani akaondoka. Akasema, nilidhani ya kwamba huyu mtu bila shaka atatoka aje kwangu. Mimi sio mtu wa kawaida, ni mtu mkubwa, mtu mwenye cheo, jemedari kuu wa majeshi. Nilifikiri atakuja aonane na mimi anishikilize vizuri, halafu aniombee kwa jina la Bwana Mungu wake, lakini aniwekee mikono hasa kwenye maeneo ambayo ukoma umeshaniathiri. Sasa anaanza kuwaza, sasa naona nitamwambukiza ukoma au namna gani sasa? Yaani huyu bwana Elisha amewaza vitu vingi na akakasirika. Akaamua kuondoka zake. Sasa nitakaa hapa nifanye nini? Yaani mimi niende nikajichovya hapo mara saba. Huyu jamaa anadharau sana. Anasema sasa hii biashara gani hii? Mbona mimi kule tumeacha mito ile, si maji na yenyewe? Je, ile mito yetu ile sio bora kuliko maji yote ya Israeli?
Ona kama mito ya kwetu ile ni mizuri kuliko hata mto wao wanaousema. Anaanza kudharau tena wakati ametoka mbali.
Amen.
Je, siwezi kujiosha ndani yake? Hivi siwezi kurudi? Bwana, mimi narudi zangu nikajioshe kwenye yale maji ya kwetu. Tena ni bora kuliko haya maji machafu ya Waisraeli. Hawana hata utunzaji hawa. Sasa yule mchungaji akasema, sasa nilifikiri, nilienda kwa mchungaji bwana, nilifikiri ataniombea, ananiambia tu maneno maneno yasiyoeleweka. Sasa ni afadhali tu nirudi, ngoja nikamwombe Mungu mwenyewe tu sasa. Nikajiombe. Nilifikiri atashusha maombi hapa, lakini ananiambia maneno yasiyoeleweka, eti sijui ukafanye hivi au niende nikaombe hivi au nikaamini hivi. Sasa hii ina maana gani? Neno la Mungu basi tayari hana, upako hana, nguvu za Mungu hana. Ngoja niende nikajiombe. Kwa hivyo jamaa anasema basi, kwani siwezi kujiosha mwenyewe kwenye hayo maji ya mito yetu? Ameshageuza msafara ili arudi Sham. Wale watumishi wa ule msafara wakamfuata, ikabidi wamkabili, wakamwambia, Bwana, ni kweli, lakini hivi kama yule mtu wa Mungu, yule nabii wa Mungu, kama angekuambia jambo jingine lolote lile wewe ulifanya, usingefanya? Jamani, amina.
Amen.
Sikilize sasa. Kama je asingekuambia sasa nenda ukajichovye mara saba, lakini akakwambia urudi huko kwenu ukalete udongo wa kwenu, usingerudi? Au bwana, rudi kwenu ukalete maji ya mito yenu, usingerudi? Sasa wanajaribu kumuuliza, kumsaidia sasa huyu jamaa, usingefanya hivyo? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Si kitu rahisi.
Amen.
Angekuambia neno jingine lolote gumu ungelifanya. Sasa tunakushauri bwana, ni bora ufanye hicho alichokuambia kwa sababu ni mtu wa Mungu. Akakubaliana na ushauri wa washauri wake wale, akaamua tu sasa aende kwenye ule mto ajichovye pale mara saba.
Amen. Sure. Saba.
Ndio maana sasa akashuka sasa akajichovya mara saba katika huo mto wa Yordan, na baada ya hapo alivyofanya sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, hakuonana naye, lakini akafanya sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu. Baada ya kujichovya mara saba, nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi, akatakasika. Mara saba, ghafla alipojiangalia akaona uponyaji umetokea saa ile ile. Unaona hiyo kitu? Akaondoka Naaman na wafuasi wake hao wakarejea nyumbani kwa Elisha. Walipokuja nyumbani kwa Elisha, akamkabili Elisha akamwambia, Bwana, yani huenda labda sijui alikuwa analia sasa, wanafanyaje, anaanguka kifudifudi, anasema, Bwana wewe, hakuna mimi naapa Mungu mahali popote duniani. Maana yake nini? Hizo kauli za Naaman, huenda ametembea kila mahali akitafuta uponyaji wa tatizo alilokuwa nalo, lakini hakupata.
Amen.
Sasa mwanaume amepona sasa, ndio aje akutane na hilo lijitu ambalo limekaa kwenye ufalme wake humo ndani, halikutaka hata kuonana na mimi. Hili lijitu linaonyesha lijitu lenye nguvu. Sasa anakuja hivi anakutana na hako kajamaa, akaangalia. Lakini sasa unajua ile hofu ya mazingira aliyokutana nayo Yordani, kupona kwa ghafla namna hii na kirahisi namna hii kwa kutii tu hilo neno, akaona kwamba huyu mtu sio wa kawaida.
Amen.
Huyu mtu sio wa kawaida.
Sio.
Sasa kutokutii kwako na kuamini ndiko kunakofanya kuzuia majibu ya mahitaji ulionayo. Si kwamba Mungu hayupo. Na mimi nataka nikuambie Mungu yupo Bonde la Baraka 100% zilizokamilika.
Amen.
Lakini kwa sababu tu ya wewe kutokutii kwako na kwa sababu ya kutokuamini kwako unaona kama Mungu hayupo. Akatoka mwanaume akamwambia, sasa tafadhali naomba upokee mbaraka wangu. Sasa Mungu ni wa miujiza, yuko hapa Bonde la Baraka, lakini unaweza usimuone. Wake Eliya nabii hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Unaelewa? Lakini anasema na anaambia hakika nawaambia palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli. Lakini pamoja na kuwepo wajane wengi katika nchi ya Israeli, hawakuweza kukutana na Mungu. Lakini Eliya alitumwa kwa mjane mmoja huko katika nchi ya Sarepta. Maana yake nini? Wakati hapo mahali ambapo Mungu yupo pana watu wenye uhitaji huo. Wajane wamejaa pale Israeli, lakini hao hawakuonekana, hawakupokea msaada. Anasema wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu iliingia nchi nzima katika Israeli na wajane walikuwepo. Lakini Eliya alitumwa kwa mwanamke mjane, sio katika hao walioko Israeli, lakini alitumwa kwa mjane aliyoko katika nchi ya Sidoni. Kamata hiyo kitu vizuri. Huo mstari kamata vizuri. Ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake, lakini anawaambia tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa, ila Naamani mtu kutoka nchi ya Shamu. Ni maswali ya kujiuliza, kwa nini hawa wajane katika Israeli, mahali ambapo Mungu yupo wa kutenda miujiza, lakini hao wajane waliachwa hapo Israeli, halafu huyo nabii wa Mungu akatumwa kwenda katika nchi ya Sidoni, akaelekezwa na Mungu kwa mjane mmoja huko, kwa mtu mwingine atendewe muujiza. Hawa walioko Israeli wakaachwa kupokea miujiza. Inakuja Elisha naye, wako wenye ukoma wengi katika taifa la Israeli, na ndipo mahali Mungu wa kweli yupo anayeweza kutenda miujiza, lakini hawakutendewa muujiza, ila Elisha alisababisha muujiza utokee kwa mkoma aliyetoka nchi nyingine ya Sidoni, nchi nyingine ya Shamu. Yesu anafika mahali anasema, ewe Kapernaumu, ole wako, maana mambo yanayofanyika katika mji huu.